Oya, mambo vipi?
Safi, niambie.
Fresh.
Mechi dume, mechi ya kiume, mechi ya kimaamuzi, kwa sababu nje ya Dar es Salaam kupata matokeo sio kitu rahisi. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwenye mechi kama hizi ambazo zinahitaji timu kubwa kufanya maamuzi, unatakiwa ufanye maamuzi. Mechi kama hizi ndio unakuta timu nyingine zinaangusha alama, lakini kwa timu bingwa kama Young Africans, mechi dume, mechi ya kiume, wanafanya maamuzi, wanaondoka na alama tatu na clean sheet. Sio haba, si kwetu ni furaha, kwa sababu tunajua mwishoni mwa msimu bingwa sio wa magoli, bingwa ni wa pointi.
Tumezoea kuiona Yanga ikifunga magoli mengi zaidi ya moja, mawili hadi kwenda hadi tano. Vipi leo imekuwaje?
Tutafunga kwa sababu hii ni mechi ya mkoani. Hata hao wengine wakitoka Dar es Salaam wakija mikoani, mtaona shughuli za mikoani zinavyokuwa. Kwa hiyo si kwetu tunaamini kushinda mechi ya mkoani goli 2-0. Pongezi kwa wachezaji, pongezi kwa benchi la ufundi.
Yanga imetoka kushinda goli 6 kwa dhidi ya Vital'O ambayo ni ya kimataifa, imerudi nyumbani imeshinda goli 2. Shida ilikuwa wapi kiufundi labda?
Hakuna shida brother, ile ni mechi ya kimataifa. Tunapocheza tunacheza kwa nafasi, mechi za ndani tunacheza kwa kukamiana sana. Kila mtu anajua kwamba Yanga ni bora, kila mtu. Hakuna timu ambayo tunacheza nayo Tanzania haijui kwamba Yanga ni bora. Wanachokifanya wanakuja kukamia, wanapokamia mechi, mechi inakuwa ngumu. Mechi ikiwa ngumu, timu kubwa maamuzi yake ni pointi 3. Kwa hiyo sisi tumefanya kile ambacho timu kubwa huwa inafanya mara zote. Hata Manchester City wanaweza kabanwa kwenye mchezo mgumu, wakaondoka na alama 3, wasicheze mpira mzuri sana. Kwa hiyo sisi tunaamini leo katika mpira ambao tumecheza, tulichoondoka nacho ni pointi 3 ambazo zitatusaidia kuwa mabingwa mwishoni mwa msimu.
Kipata leo ndio mlikuwa mnakistahili katika mlikitegemea.
Kabisa kabisa, tumestahili kupata matokeo ya alama 3 kama timu kubwa na tumeyapata tena ugenini. Na wengine kama wanaona leo sisi hatujacheza vizuri, tumefeli, basi na wao waje kwenye viwanja vya mikoani tuwaone wataondoka na nini.
Au na kina wasema
Madunduka.
wa?
Madunduka.
Kwani mkicheza mnaiwaza yenyewe. Kwani Azam ambaye amedraw jana vipi?
Azam hawezi kutuanzisha sisi. Yaani Dar es Salaam unatoa sare. Huwezi kutoa sare Dar es Salaam. Dar es Salaam ni sehemu ambayo michezo yako yote unatakiwa uondoke na alama zote. Huku mikoani unatakiwa upate matokeo hata kama mechi iweje ngumu vipi, ondoka na alama 3. Timu kubwa ndo hizo ndo staili zake. Timu bingwa hiyo ndo staili yake. Sisi ni mabingwa watarajiwa tena mara 4 mfululizo. Tegemea mechi ngumu kama hiyo, ukishinda shangilia. Kaka, ukishinda mchezo mgumu shangilia.
Baba vipi?
Bwana, kama kawaida ndugu.
Fresh.
Ya fresh kabisa.
Game umeionaje?
Game mzuri, tumekuja kutafuta alama tatu. Kwanza ni alama tatu. Performance mambo mengine baadaye. Mimi niwaambie tu waliokuwa juu pale kwenye msimamo wamepata baridi la muda mrefu, wenyewe tumerudi leo, tumeanza ligi rasmi. Tunawaambia kwamba tumeanza ligi rasmi na tunahitaji kuokota alama kila mchezo. Mchezo ulikuwa mgumu, lakini huwezi kuleta ugumu mbele ya mkate kwa maji. Au unasemaje ndugu yangu? Tumechukua alama tatu, goli mbili, tumeanza ligi rasmi. Tunawapa salamu, tumeanza ligi rasmi. Narudia tena, tumeanza ligi rasmi. Kwa hiyo kama upo juu pale umepumzika kwa muda wote, taa nyekundu inawaka, tunaondoka.
Unamsemea nani?
Ya, mimi simjui nani yupo pale juu. Mimi najua leo tumeanza ligi, tunawapa salamu wale ambao wako juu kwamba tumeanza ligi rasmi leo na tunatoa alama nyekundu, waliokuwepo hapo washuke bila kushushwa au tunakuja kwa nguvu kukaa pale juu. Kwa hiyo nikwambie, nashukuru timu yangu imecheza vizuri, nalipongeza benchi la ufundi na uongozi wote. Tumechukua alama tatu, tunarudi nyumbani.
Waliokuwa juu pale walianza vizuri kwa alama 3 na goli 3. Nyie mmeanza kwa alama 3 na goli 2. Kinachowapa jeuri mpaka hapo ni nini?
Kwanza tuko away. Yaani mechi ngumu ya away ni mechi ngumu. Huwezi kuzungumzia timu ambazo kiukweli ni zinashiriki ligi kuu, lakini timu ambazo bado zinajitafuta. Hao ambao wamechukua alama 6 unaozungumzia na magoli 7 wamecheza nyumbani. Aja tule mtori, nyama tutazikuta chini, watatoka mechi za nyumbani. Mimi sitegemei kama Kagera hii ingekuwa imecheza na hiyo timu ambayo naizungumzia, sidhani kama wangepata hata sare hapo, wangeumia. Kwa hiyo nikwambie kwamba tunashukuru sisi tumekuja kucheza ugenini, tumechukua alama 3, tunarudi Dar es Salaam nyumbani na tunajipanga kwa mechi zinazokuja.